Ama panya ana fasiri nyingi sana. Tunasema ndoto ya kumuota panya usingizini inajulisha mambo mengi sana, ikhwan, ndugu zangu, na moja ya fasiri yake panya kama panya tu, tunasema kwamba ni mwanamke muovu au mwanamke mwizi, ndiyo maana ya panya. Lakini pia maana nyingine ya panya ni mwanamke anayetumia kitanda chake kuwa danguro. Lakini pia maana ya panya kama panya usingizini tunasema ni mwanamke wa Kiyahudi aliyelaana. Ama maana ya panya nyingine tunasema ni mwanamume wa Kiyahudi. Ama maana ya panya nyingine tunasema ni mwizi mtoboaji. Ama maana ya panya nyingine tunasema ni chuma ulete. Ama maana ya panya nyingineyo tunasema ni majini mashaitani wa kichawi. Ama maana ya panya nyingine ni wakaazi wa ndani ya nyumba husika. Ama maana ya panya nyingine ni familia. Kwa hiyo panya ana fasiri nyingi sana sana sana. Inategemeana tu ndoto yako ulivyoiota hapo awali ilianza vipi mpaka kuja kufikia kumuota panya, na baada ya kumuota panya ikaendelea nini, au yule panya alikuwa anafanyaje, akatokea nini, akatokea nini, akatokea nini. Sasa hapo ndipo patapopatikana maana halisi katika hizi zote nilizoweza kuzieleza. Hiyo ni maana ya panya kama panya tu, haijalishi anakimbia, anakula na amekaa, ameruka, lakini hukajua kwamba huyu ni panya, basi hizo maana zake zinaanzia hapo. Ama pia tunasema nukta ya kwanza ya kumuota panya, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa kamuona panya, akawaona panya wengi sana wanatoka ndani ya nyumba yake, basi ndoto hiyo inamjulisha mtu huyo haya yafuatayo, kwa maana ya kwamba huko ni kuondoka kwa neema ya wakazi wa nyumba hiyo. Ama nukta ya pili ya ndoto ya kumuota panya usingizini, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa kamkanyaga panya, ukawa umemkanyaga panya, basi ndoto hiyo inakujulisha haya yafuatayo, kwamba unaye mwanamke muovu lakini atakuzalia mtoto mwema. Ukiota mumkanyaga panya, maana yake unaye mwanamke muovu, yani ni mke wako wa ndoa lakini ni muovu, labda mwasharati, mzinifu, na yupo katika ndoa, lakini atakuzalia mtoto aliyekuwa mwema. Haimaanishi kwamba wewe ukiwa unasali, unafunga, unamwabudia Mungu kwamba eti na mke wako naye atakuwa hivyo. La, haina maana hiyo. Wewe angalia mke wa Nabii Luti,